Lakini Rais William Ruto, wewe pia ukianza kuingilia hiyo watu wenye wafanye kazi na mambo ya matusi, you will be a one term president. Singapore hakuna matusi. Singapore ni ustaarabu, starehe, vitu zina run vizuri, economy iko sawa. Sasa hii Singapore yetu hii sukari inapanda kila siku, every day sukari inapanda, chumvi inapanda, na huku unaangalia mtu kama deputy president anaongezewa 3 billion ati sijui hospitality. Mwache kupima Wakenya. Kwa majina mimi naitwa Oscar Kiplagat, a youth from Rift Valley, na kuna mambo mengi ambaye yamekuwa yakifanyika katika hii nchi, na sisi kama vijana wadogo, vijana wachanga, tunaangalia viongozi wetu wakitupiana cheche, maneno za matusi hadharani, na sisi kama vijana tunaaibika sana, hasa sisi wale ambao tunaona rais ni two term president, lakini hao wengine ni one term. So sisi tunaona Rais William Ruto anakosea sana kujibishana na former Deputy President Rigathi Gachagua, mpaka wanaanza kutoana siri za ndani, siri ambazo zingine sisi kama vijana tunaangalia rais angestahili achukue sheria, aamrishe wakubwa wa polisi na wale ambao wanahusika waarrest huyu mtu ambaye wanasemekana aliua wasichana. Isikuwe tu ni mambo hata rais pia wewe umeanza kuwa kama Rigathi Gachagua. Tutaamrisha ma MP pia wa kuimpeach if you stoop that low. Mr. President, sisi ni vijana wako, na ile sisi vitu tunaona ambao umeanza kufanya hapa, ambayo tulikuwa tunauliza about development in all region, in all country, na tumeangalia umeanza kufanya mambo ya development, lakini hii mambo ya matusi, hii mambo ya sijui nani ya tumbo inapasua, sijui shati, sijui sehemu gani kichwa ni sijui inatoshana aje, mara sijui masikio ya nani ni ndogo, sijui imekonda. Hii maneno hii ya matusi hii viongozi ambayo tunawategemea tunaangalia inatoka kwa midomo zenyu, hiyo ni kutuaibisha sana sisi kama Wakenya. You are making a country like this to look like inaongozwa na fools, people who don't know what to do. Hii mambo ya matusi muachane nayo, Mr. President. Don't engage those people. We piga kazi, focus. Bure hii one time itakufikia. Hii one time wengine wetu tunasema hii one time ni kuanzia hapa kwa governor, senator, MPs na MC ambayo wafanyi kazi. Lakini Rais William Ruto, wewe pia ukianza kuingilia hiyo watu wenye wafanyi kazi na mambo ya matusi, you will be a one term president. I'm telling you, I'm a member of UDA. Mimi ni kijana wa UDA. Actually, I'm from Uasin Gishu County, Turbo constituency. Na hii constituency, rais, wewe unajua hii ni constituency yako. I'm from your ward, Tapsagoi ward. Wewe unajua sisi kama majirani wako Sugoi hatufurahii na matusi, rais, wewe hiyo hatujakuzoea. Hiyo si maneno yako, rais. Mambo ya matusi, those utterances si zako. Sisi tunajua rais ule ambaye alikuwa anabeba Biblia, anaomba, analia, anatoa machozi ili Mungu atende. Si rais wa kutusi watu ati kichwa ni kubwa, sijui tumbo, mara sijui mwingine hana bibi, sijui ati hana sijui bibi ni wa kukodi. Sasa Mr. President, wewe kama umenunua bibi wako Rachel, hao watu wa kukodi mabibi, wewe achana na wao. Kama uko na pesa ya kukodi, wewe kodi. Kama uko na ya kulipa mahari, wewe lipa mahari. Mr. President, stop stooping low. Wachana na hii mambo ya kuengage na hii watu hii ambao hawajielewi. Wewe piga kazi, na usipopiga kazi, Mr. President, it is one term. Na hii one term Wakenya wabatishi, kwa sababu hakuna mtu ambaye anachunga mfuko yao. Hao wanazunguka wengine wakisema linda mwananchi, linda ground, lakini hakuna mtu ambaye analinda mfuko ya mwananchi. No one. Mr. President, take that opportunity na uchunge mfuko ya Wakenya. Bure ni mbaya, ni mbaya kwa ground, ni mbaya. Kama Nairobi sahii, Mr. President, as you see, maji inabeba watu, mvua inanyesha saa 5, watu wamebebwa. Hii ni nchi gani? Na tunasema ati tunaelekea Singapore. Which Singapore? Singapore ya matusi? Singapore hakuna matusi. Singapore ni ustaarabu, starehe, vitu zina run vizuri, economy iko sawa. Sasa hii Singapore yetu hii sukari inapanda kila siku, Every day sukari inapanda, chumvi inapanda, na huku unaangalia mtu kama deputy president anaongezewa 3 billion ati sijui hospitality. Mwache kupima Wakenya, mwache kupima Wakenya. Wakenya wamekasirika na 2027. Hawa vijana kwanza ni wengi, na if youth can take votes, can register as voters, we will chase these old people in government. Tumechoka na hii system yenu hii, hata si 844, sijui ni system gani hiyo mlikuwa mnapatanga 52 marks, sijui 14, sijui 4. Hii system ya saa hii ambayo sisi tulisoma wengine haihitaji akili na software kama hizo za. Unaangalia watu wanasifu kama akina Anyang' Nyong'o, wazee hata kutembea ni shida, kufungua mlango ya ofisi ni shida. Huyo mtu anaweza fanyia wananchi kazi? Na kuna watu hapa Rift Valley hapa wapumbavu sana. Hapa Rift Valley tuko na viongozi wa shenzi, kazi yao ni kusema tu two term nenyewe met kiribe serikali sijui nini. Hao watu hawajielewi. Mtu kama huyu Oscar Sudi, mimi kila siku nalia huyu Sudi, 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 kwa sababu huyu Sudi ni mkora. Sudi anaiba hapa Nairobi pesa ya uchafu ya takataka hapa hivi. Hizi pesa anakusanya, lakini ukiangalia Nairobi along the rivers kuna dump site. Sasa sisi hatuelewi hii kazi Sudi ambayo umepewa, you are getting more than 100 million kutoka hapa Nairobi, lakini mvua ikinyesha kidogo maji taka, uchafu imefunika mitaro, drainage inafungwa na takataka, na wewe uko hapa unapokea pesa. Sakaja, we are giving you warning. Na watu wewe unajua Sakaja, wewe ni one term governor. Hapa Nairobi haijaenda shot mbili, shot ni moja Nairobi. Uliza Kidero, uliza Sonko, hata yako shot ni moja hapa Nairobi. Wacha hii mambo yenye mnapakapaka hapa, mnaweka cabros hapa hivi, sijui na taa mbili yenye inakaa sijui namna gani maridadi, eti ndio Nairobi tuone mnafanya kazi. In real sense, hii Nairobi mnaokota ushuru, a lot of money. Hata kanjo wenyewe wanalia mwalipi. 2027 Sakaja, wewe tunakugeuka asubuhi na mapema, unaenda nyumbani. Ukitaka kimbia Eldoret, huko ndio umejenga, kwenda ishi huko ama uishi Nairobi, si hatuna haja na wewe, lakini Nairobi must change, Kenya must change. Hapa Rift Valley hao wabunge waache venye wanarukaruka hawa. Hawa ni one term, one term, one term, one term. Kama uko two term hiyo imetosha, because pesa ya NGCDF zinaibiwa. Ukiangalia constituency, for example my constituency, Turbo constituency, ile kazi MP anafanya tu ni kupaka tu darasa rangi, kuweka tiles, imetosha. Hakuna kitu ingine anafanya. The best thing ambayo amefanya ni juzi juzi kuongea mambo ya pombe, eti wamama wanapiga pombe. Baada ya kukaa kwa ofisi miaka 10 ndiye anajua eti kwamba sasa eti wamama wanapiga pombe Turbo, eti pombe inaharibu watu Turbo. So Kenyans, wake up. Mkifunga macho 2027, hawa watu ambao wali oversight the killing of young people 2024 hapa wakati wa finance bill, hawa watu watarudi kwa kiti, na wakirudi hawa sasa ndio the lawmakers, hawa ndio wanaweka sheria mingi. Hizi bills ambazo zinatufinya hapa zinatuumiza ni hawa lawmakers. So Kenyans, please, the sitting MPs, current sitting MPs in this country lazima waende nyumbani, almost all of them. Wale ambao watabaki wachache tu, kama Babu Owino, wewe utataka kiti yako ya pale Embakasi East, sisi Wakenya tuko tayari kukupatia. Kuna watu kama ambao wanapiga kelele kama Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro was among people ambao walikuwa pale katika parliament wakati youth tulikuwa tunatingiza ile ukuta ya parliament tukisema "Stop, stop that finance bill", lakini walikuwa pale ndani wanasema tu yes, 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 yes. Sasa watu kama hao 2027 ni pia box nyumbani. Hata kama uko na pesa inatoshana aje, hata kama uko na goons wanatoshana aje, this time we are going to face these goons. We are going to face these goons because those members of parliament akiongozwa na Oscar Sudi, hawa ndio the chief goons, chief goons ambao wanaenda mahali wanasema, "Nyinyi vijana mnaweza panga laini niwapee 2,000 mbili." Huyo ni mtu anajua mpaka bei ya goons. So Oscar Sudi 2027, my friend, Mechilili, hakuna mahali unaponea. Wewe ndiga straight. Hii mambo yenye mmezunguka rais na mwambie rais ukweli. Mbala mwambie rais aache matusi. Rais acha kutusi watu. Wewe ni national figure. You are a leader. Ongea mambo ya development, mambo ya empowerment. Nyinyi mmezunguka na kusema tu tusi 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 tusi. Hata huko Kisii sisi tunahitaji kura ya Rais William Ruto. Tunahitaji kura ya Rais William Ruto. Na Osoro wewe uko sawa. Osoro ako sawa. Kwa sababu Osoro aliambia tu Eugene, wewe sema kama uko na bibi ama hauna. Iko sawa. Lakini sasa mambo ya kuuliza mambo ya mabibi ya watu, hiyo muache bwana. Eugene, jibu hiyo swali na hiyo mambo ishe. Kama uko na bibi ambia yeye uko na bibi. Matiang'i, wewe umesema unakula ndizi. Lakini hii ndizi Mr. Matiang'i pia wewe, hii ndizi mbona wewe peke yako unanona? Mbona Simba Arati hajanona? Ama hii ndizi ya Kisii, kuna ndizi ya Kisii ya greenhouse. So tuache hiyo maneno. Ile pesa ambayo tunajua ambayo Matiang'i wewe unajua mimi siwezi lamba huyu ni sijui nipake mafuta huyu. Matiang'i hata wewe kwanza wewe ni goon. Hata wewe mwenyewe hapa Ruaraka hapo ulimeza. Tunajua ulimeza hapa shamba mzuri. Pale hiyo mambo ya River Yala hiyo mimi siwezi zungumzia. Lakini inasemekana wewe ulikuwa waziri. Uli witness na ulijua. Ulikuwa na nguvu ya kufuatilia wale watu ambao wameua hiyo watu ambao walitupwa River Yala. So 2027 wewe kama unajua tu uko na madoadoa, kama unajua ufanyie wananchi kazi, be ready. Be ready, pack and go, because 2027 ni serious business, si business as usual, serious business.